Tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na Rebecca tunakuja kuongelea ni tunnel vision, lakini tukisema Kiswahili ukitranslate inakuwa kama inaweza isieleweke kidogo, lakini tutaifafanua kwamba tunnel vision ni kama vile mtu unaenda tunnel, unajua mtu ni kama handaki vile unapokuwa unapita sehemu kama chini ya kitu au underground au kwenye sehemu ambayo imefunikwa huku na huku, wewe una focus mbele tu, eh? Kwa hiyo ina maana kuna watu ambao wanakuwa na tunnel na vision ambayo wanaangalia mbele tu kwamba bwana, kuna mti pale, mimi nauangalia ule mti tu ndio nautaka mti. Sasa kabla hujafika huko mwisho kwenye hicho ambacho unakifikiri unakitaka au katika vision yako, kuna vitu vya kuangalia hapa katikati ambavyo mara nyingi, Rebecca, watu wengi wanavinini wanavipuuzia, si ndio? Unaweza ukakuta mtu anataka kufanya kitu, vision yake ni fulani, labda for example, mi nitoe mfano ambao hata yani tuseme wengi ulitukuta au wengi wanapitia, wasichana au mabinti wengi, kabla hujapata mwenza au hujaolewa, kila mtu, hata wanaume nafikiri the same, kila mtu anakuwa na zile dreams za kusema mimi bwana nataka mtu ambaye akija kunioa labda awe hivi au hivi. Kuna mwingine depending with priorities, yeah? Mimi nataka mtu awe na pesa, mimi nataka mtu awe na kitu fulani, mimi nataka mtu awe daktari, mwingine kila mtu ana wishes zake. Lakini sasa tunachotaka kuongelea ni kwamba okay, unataka upate huyo mume, the big thing hapo, the major thing ni husband, si ndio? Lakini kabla ya kumpata husband, yeah, huyo husband ambaye yuko mbele kule, hapa katikati vitu tunavyopitia, unaweza ukajikuta husband ambaye ni the best husband anakuja na quality ambazo sizo ulizokuwa unazitaka. Okay? Kwa hiyo hebu jaribu Rebecca nawe kuelezea kidogo, maana naona mimi nikianza kuelezea nitaanza kuingia kwenye mifano mingi, lakini the thing is unaweza ukataka useme oh, nataka mtu ambaye mwenye pesa. By that time anakuja mtu ambaye ndio kwanza amemaliza tu shule, ametoka shule, labda amemaliza chuo au wengine amemaliza university, hana kazi bado, hajawa na pesa. Ukiwa una ile vision ya kusema tu kwamba mi nataka mtu aje ambaye ameshakuwa na hela na nini nini, unaweza ukamiss opportunity. Kwa nini? Kumbe huyu mtu ambaye ungegeuka ukaona ah, huyu mtu kweli hana pesa for now, lakini tukianza naye hizo pesa nazozitaka tunaweza kuishia kuzipata. Kwa hiyo mind inakataa. Wengi sana, wanawake wengi au mabinti wengi wanapotea pale, okay, kwamba kwa vile huyu mtu hana pesa sasa hivi simtaki. Kumbe umedivert vision yako kwenye kitu ambacho unafikiria wewe shida yako ni pesa. Kumbe pesa ilitakiwa muwe pamoja, alafu mwanze journey pamoja, ambacho mngekuja kukuta labda mnakuwa big people. Kwa hiyo ndio kitu tunachojaribu kunini kuongelea sasa. Hiyo nimeongelea kimaisha kawaida, lakini hivi vitu si viko hata kwenye mambo ya imani, Rebecca?
Yeah, yani tunnel vision unaweza kuitumia kwenye vitu vingi, na ili mimi nielezee kwa vizuri, yani ni opposite ya ile wanayoita 4D. Kwa hiyo 4D mtu anaangalia ni kama unaangalia from up ukiwa kwenye ndege juu, ukiangalia unaona vitu chini, unaweza ukakiona kitu upande wa kushoto, upande wa kulia kuna nini. Lakini 3D is more than that. Unaangalia juu, unaangalia chini, unaangalia kushoto, unaangalia kulia, unaangalia hivi. Kwa hiyo ni 4D. Unaona hata ukiangalia movie ya 4D unajiona kama uko nani. Lakini saa nyingine vitu vinavyotuponza tusiende kwenda mbele ni kwamba tuko hivi, tuko kwa hiyo kuna vitu vinavyotuzuia, yani tunnel inakuzuia kuangalia kitu cha kushoto au kulia.
Nimefocus.
That's maana yake, kwa sababu uko ndani yake, uko ndani yake. Kwa hiyo the only thing ambacho unaweza ukakiona ni kitu kilichoko mbele na sio kitu kilichoko kushoto au kulia. Kwa hiyo ni kweli kama Joy ulivyosema kwamba inaweza kutuaffect katika sehemu nyingi tu za maisha, sehemu za kiuchumi, sehemu za imani, sehemu ya zote, finance, anything.
Yeah.
Unaweza kukuta mtu anaangalia biashara moja tu, mimi lazima niende China, umeona, niende China kwa sababu kila mtu anaenda China, lakini kumbe kuna sehemu nyingine ambazo ungeweza kufanya biashara na wala usihitaji hata kuondoka China.
Ulitakiwa uende tu pale pale Kariakoo ukachukue kitu
Yes. Umeona? Alafu unaweza ukakuta sasa kazi, mtu mwingine anasema mimi lazima niwe daktari. Kwa hiyo yani bila kuwa daktari, okay, kumbe unaweza kuwa daktari, lakini kuna njia nyingi.
Unaweza kuanza, kuna watu wengine walianza kuwa medical assistant ujue, hawakwenda kwa kwanza kwenda kuwa nani moja kwa moja medical school.
Yeah.
Lakini mtu sasa kwa sababu ameng'ang'ania, anajiua, anajinini, anajifanyia nini. Mimi nitatoa mfano mmoja mzuri sana. Tulivyofika hii nchi, nilikuwa nimeshasoma, niko Tanzania, nimemaliza na CPA, nimekuja huku matumaini ni kupata kazi ya finance. Kwa hiyo nimefika tafuta tafuta, nikaona "Mwaka umeisha, nipata finance, sijapata nini." Basi nikaomba kwanza wakati tuko London nakumbuka, na ndio hichi kitu ambacho mtu anatakiwa kujifunza. Nilipofika London, kuna mtu huyo mtu alinitafutia kazi kwa simjui, akaniambia oh, sijui nini, tulikuwa wanatafuta watu wasafishaji kwenye ofisi, kwenye hospitali. Mimi kazi mimi nafanya, sihitaji hela. Nikaenda bwana, ufika mi nikapewa kazi tofauti jinsi nilivyokuwa nimevaa. Nikaambiwa wewe utapelekwa kwenye ofisi ile. Nikaenda kwenye ofisi moja ya mainjinia, nikawa huko na nasaidia kule kwenye ofisi na nikawa na access na managing director. Kwa hiyo akawa ananiuliza ndio tulikuwa nimefika, tukaambia ndio nimefika kutoka Tanzania. Ah, oh, Tanzania is a good country nini nini. Akaniambia mbona unaonekana una akili sana kama mimi nani nimesoma, umeona. Lakini je, ningesema nikae nyumbani nikatae ile kazi? Tulivyohama kuhamia Manchester, nimefika Manchester hivyo hivyo natafuta kazi, sipati, natafuta kazi sipati. Siku hiyo nikaona tangazo bwana, nikasema mimi hata kufagia nitafagia for now. Nikatafuta sasa direction ya kwenda huko. Nimesoma tangazo kwenye gazeti, wakati wa kwenda nikapotea kupotea pa nimejikuta niko naiangalia hivi job center moja, nikaingia kwenye hiyo job center nikakuta mtu ameweka tangazo, wanatafuta watu, wanafungua na watu wanaojua walioko UK wanajua TK Maxx walikuwa wanafungua new store same very posh in Manchester. Basi wakaniambia nikaingia nikasema mimi natafuta kazi, una CV? Nilikuwa nimebeba CV nikampa. Kanikalisha pale, dada kaniita, njoo, manager anakuita huko ndani. Nikaingia kwa manager. Unajua manager ananiambia nini? So this will be your office, big like this one. Mi kwa nimeenda kutafuta kazi ya customer service. Ananiambia your office will be, kaambia what? Akaniambia you're going to be our nani, yani wenyewe walikuwa wanaita yani, oh, no, nilikuwa naitwa, haikuwa accountant, lakini it was better than any other job in that, yani kwenye ukifanya kazi kwenye store nilikuwa naitwa cash, wanaita nani, cashier.
Accountant.
Nilikuwa cashier yule ambaye nahesabu hela zote za store, natengeneza report, napeleka makao makuu. So I had my computer, I had na kwa hiyo zile skills zangu zile nikazijengea pale, na baadaye ndo zimenisababishia niweze kupata kazi. Yani nikawa naenda kwenye milengo hiyo hiyo ya kazi. Lakini fikiria ningesema ah, mimi ni accountant, lazima nipate kazi ya account ya accountant.
Kwa hiyo by saying that ni kwamba unaweza ukakuta unaiua vision yako au unaua kitu ambacho mbeleni kingekuwa kizuri kwa kutokuwa humble. Mimi naweza nikasema kuwa humble ni number one thing ambayo ukishakuwa humble ukasema okay, kama wewe uliamua I can do anything, yeah?
Ehe, humility.
Sio kwa sababu ya nini, mimi najua story yako, ni kwa sababu ulikuwa umechoka kukaa nyumbani. Okay, ukishapeleka watoto shule, huna cha kufanya, bado uko kijana, nguvu zinaishia chini, what can I do? Let me go and start do something. Lakini nafikiri kwenye maisha ya kawaida tunatakiwa kwanza kuwa humble, alafu tunatakiwa pia tunapomwomba Mungu kwamba Mungu kila siku kwamba Mungu nipe divine connection. Hizo divine connection hatuzijui, lakini divine connection zinaweza zikatokea kokote kwenye something ambayo you do not even expect.
Umeona?
Umeona eh? Kwa hiyo na tusiwe ile kama kuwa fixed na kitu ambacho kwamba mimi bwana, unajua kuna mwingine kwamba mimi bwana, kama siwezi kuwa daktari basi sifanyi kazi nyingine.
Yes.
Utakufa na njaa na utaumia, na labda process ambayo Mungu anataka kabla hajakufikisha kuwa daktari, anataka udili na watu. You have to know how to deal with people, kwa sababu kwenye kila kazi, hata kama wewe ni daktari, kuna wagonjwa ambao ni wagumu, eh?
Umeona?
Especially ukute huko kwenye hizi nchi ambazo zina sheria zao. Unajua kuna wagonjwa, kuna nchi nyingine ambazo mgonjwa anaweza akasema mi sitaki kumwona daktari wa kiume au mi sitaki kumwona daktari wa kike kwa reasons zake, kwa culture zake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa kwenye kila kitu ni kwanza kuwa na Nini? Kuwa humble, alafu kuwa open minded, kwa sababu ndo kuna ile kitu Rebecca, yeah, kuna ile kitu ambayo kweli mbele, yani vision yako iko kule juu, unaangalia nini, lakini hapa katikati.
Yeah, open minded, yes.
Na pia ujue Rebecca, kwenye kila kitu kuna uzuri na ubaya. Pia ukiwa open minded, lakini sasa usiwe pia ni mtu ambaye unaweza uka divert kwenye everything that comes bila kunini, kujua kwamba what exactly, bila malengo exactly.
Yes. Bila malengo. Bila kuwa na malengo.
Yeah. Na sasa tukirudi sasa kwenye mtu ambaye anamtegemea Mungu is much easier, kwa sababu sisi kwenye kila kitu chetu, hata kwenye daily life yetu tunaongozwa na Roho, tunaongozwa na Mungu, yani Roho wa Mungu ambaye ndio msaidizi wetu, I believe.
Yeah.
Ukimuomba na ukasema kwamba leo Mungu nitangulie. Mimi mwanzoni, unajua nilikuwaga sijui kumuomba Mungu au kumtegemea Mungu kwamba hata kwenye vitu, kwenye daily things, hata kama kwenye kwenda kufanya shopping ya kawaida, kuna kipindi nilikuwa nafikiria tu kwamba kwani nini lazima niombe kila kitu, sinatoka naenda dukani tu. Lakini nilivyokuja kuanza kujifunza kwamba huko madukani viwanda ambavyo watu wanavitengenezea hivyo vitu vingine viko under occultism na vitu kama hivyo na nini nini. Mbali na hivyo nikaanza ndio ndio hizo, yeah.
Wengine wamenuiza, wengine wamenuiza, unajikuta umerudi na vitu vihitaji.
Kwa hiyo Yaani unaweza ukarudi na vitu, ngoja sasa kwambie, umerudi na vitu vihitaji, na kama ni nguo unarudi nazo afu unapoteza risiti, kwa hiyo huwezi kuzirudisha na kuzivaa uzivai.
Ehe, umeshaona? Ah, mimi afadhali wewe hiyo risiti, mimi sikudanganyi, mimi na hiyo tabia ambayo ninayo siku zote. Hiyo ningesharudi nyumbani, siwezi kukirudisha, hairudi.
Nguo ikishaingia ndani hairudi, ndio kiendacho kwa mganga.
Kwa hiyo sasa inabakia hata kama siipendi tena.
Yeah. Kwa hiyo major point kwenye hii tunnel vision tunayoangalia, yes, kila mtu anatakiwa kuwa na vision yake, lakini unapokuwa na vision yako, hebu angalia in between kuna kitu gani ambacho kinaweza ndio kikakusaidia kukufikishia kwenye ndoto zako mapema.
Yeah.
Unaona eh? Kuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikaonekana very low, kama hivyo ambavyo wewe ulijishusha, au kama kuna watu wengi tu ambao nimeshajua kwamba au wengi tulishapitia huko tulikopitia, lakini nimekuja kugundua kwamba especially hizi nchi za watu zinatuhumble, zinatufundisha tu kuwa humble, na ndio maana
Inatuhambo. Alafu hujui utakutana na nani, yaani hujui utakutana na nani huko ambaye atakubadilishia.
alafu sio tu yes, na sio tu hujui utakutana na nani, hata life unajua. Ndio maana nimejifunza kwamba nikitolea mfano wa hii kwamba I really thank God for mamangu alinifundisha kuwa kufanya kazi. Afrika nilikuwa nafanya kazi nyumbani, utasema mimi ndio house girl. Actually nilikuwa house girl wa family kwa sababu kuna kipindi ilibidi wao wananilipa anyway. Kumbe Mungu alikuwa ameshajua mimi nitakuja kuishi huku ambako hamna mtu wa kukusaidia just like that. Hapa hata ukimuita mtu kuja kusema akufagilie ndani, asafishe, afanye nini, is a lot of money. Ukisema uchukue pesa ambayo utamlipa £40 compared na nyumbani, hiyo imeshakuwa 100,000, zaidi ya laki. Mtu aje kusafisha afanye, umeelewa? Kwa hiyo na unakuta sio kwamba una hiyo hela every day, kila kitu unabidi ufanye mwenyewe, watoto ufanye mwenyewe. Sasa niambie, kama ungekuwa una ile mind ya kuangalia, mimi bwana mtoto wa majuu wa juu juu, siwezi kufanya hiki, siwezi kufanya hiki, ukija huku usitangaika au ukifika huku utamaliza hela zote basi kwa kusema leo nimlipe huyu, kesho nimlipe huyu. Kwa kila kitu ukiangalia mbele, kuna vitu ambavyo vinakusurround ambavyo vinaweza vikaonekana sio vizuri, lakini vinaweza vikakusaidia kufika huko unakofika. Sasa nimalizie kwa kusema hivi.
Yaani cha ufupi ni kwamba Joy, kama ulivyosema hapo, pakuwa na open minded, mfano mzuri ndio huo, mfano mzuri ambao labda tukimalizia huo tumalize kipindi ni huo wa kusema labda umepoteza funguo, au wote tuna hiyo experience, especially wanawake wa umri wetu, mnajua umepoteza funguo, umepoteza miwani, umepoteza simu, ndio vitu vitatu hivyo kila saa unavitafuta. Ukianza kuwatafuta unajikuta tunaenda mahali pale pale, unaenda mahali pale, yaani mind yako iko hivi, lakini the moment unasema let me look another room au somewhere else, unakutana na kile kitu. Na ndio hicho ambacho tunajaribu kukisema leo. Embu Mungu atusaidie na tumwombe Mungu. Unajua afu ni Mungu ndio anaitoa vision, eh?
Siku zote. Ndio maana ule mstari wa Habakuki, Habakuki anasema nimeenda juu, nimekaa mahali pangu, anasubiri vision ya Mungu, na Mungu akamwambia that vision will not tarry.
Yeah.
Ona sisi leo moja tuacheni na hilo neno, hebu tumsubiri Mungu, kwa sababu kuna sehemu tunatakiwa tumsubiri Mungu atupe vision ya kwamba Mungu, mimi nimeshafika hapa, nilikuwa nategemea hivi, it's not happening, give me vision, niangalie wapi, kushoto, kulia, chini, juu.
Exactly. Na kwenye hapo hapo uliposema umemtaja Habakuki, umenikumbusha pia na Yeremia aliulizwa unaona nini?
Yes, na nini? Ehe.
Kwa hiyo umeona kutokana na ile uliosema ya kuangalia huku kumefungwa, huku kumefungwa, unaangalia mbele. Hebu angalia hata hapo pembeni yako hapo next na wewe unaona nini, ili ikusaidie kufika ukao kutoka kwenye tano.
Unaona nini?
Mungu atubariki sana na Mungu awabariki.
Amen, amen. Basi wapendwa, msiache kusubscribe, kushare, kulike and comment. Tunawapenda wote. Amen.
Amen.